Zimeanza kuinuka kinyume na mapenzi ya Mungu, zimeanza kujiinua juu. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Revelation 18, wakati ufalme wa Mungu utakuja, utaumaliza na siku moja tu. Ule ufalme utaangamizwa kwa siku moja. Wale watu waliokuwa wanaendea bidhaa katika ufalme ule wataanza kuomboleza watakapoona moto umeuchoma, moto unapepea kwenda mbinguni, umemaliza mji ule. Watu wale walikuwa wanaendea vitu na meli wataangalia waomboleze. Ni nchi gani inaendeago vitu vingi vya biashara na meli? Hiyo weka kwa akili yako na uweze kutafakari. Ni nchi gani inauza? Biblia inasema katika kitabu cha Revelation 18, enda usome vizuri mpendwa, nchi itakayokuwa inauza mioyo ya watu na nyama za wanadamu. Ni nchi gani inachimba inauza mioyo ya wanadamu saa hizi? Ni nchi gani inauza mioyo ya wanadamu? Hebu angalia vizuri na umakinike. Na ndiposa kitabu cha Thessalonians kinatuambia tumakinike, tumakinike na tusikubali kudanganywa. Ni kwa sababu wakati huo unakuja mpendwa, wakati huo unakuja na umekaribia sana. Kwa hivyo utakapoangalia mnyama ule atakaposhikana aanze kutawala na falme za dunia, katika kitabu cha Revelation 12 vile inasema zitakaposhikana ndiposa ufalme wa Mungu utakaposhuka na zile nchi zitamalizwa, kama vile watu walivyojaribu kushikana katika kitabu cha Genesis, wakatengeneza Tower of Babel ili waweze kuongozwa na kiburi chao wampotelee Mungu. Hivyo ndivyo falme zile zitakavyokuwa, hivyo ndivyo ufalme ule utakuwa, kwa sababu utakuwa umeinuka juu ya falme zile zingine zote. Lakini ufalme wa Mungu utakapokuja, itakuwa ni button moja peke yake, ufalme ule uondolewe. Wapendwa, tumakinike, tuijitanishe na ufalme wa Kristo ambao ni ufalme wa milele, ufalme ambao haushindwi. Falme za hapa duniani zitakuja, watu watakuwa na dhihaka ya kupotea, watu watakuwa na dhihaka ya ufalme wa Mungu, watu watakuwa na dhihaka ya kanisa, watu watakuwa na dhihaka ya watu wa Mungu. Wataongea maneno ya kuasi, wataongea maneno ya kuasi na kutukana Mungu, wataongea maneno ya kutukana kanisa na watumishi wa Mungu. Lakini ninakuhakikishia ya kwamba watakapofuata falme hizi za hapa duniani, watakapofuata kiburi chao wenyewe, wajitengenezee Babel ambayo imetajwa katika kitabu cha Genesis na katika kitabu cha Revelation 12, utaona vizuri kile kitakachofuata. Watu wa Babel walimalizwa wakaondolewa. Walipoondolewa, Mungu akasema kuanzia sasa lazima dunia yote itapakae. Yule atakayejaribu kukuja kuongoza dunia ikiwa yote kijumla, ili aweze kuongoza, ili aweze kuwa mahali pale pa juu aabudiwe, hapo ndipo ufalme wa Mungu utakaposhuka, ukuje kama lile jiwe lililogonga mchongo ule ambao Nebukadneza aliona, na falme hizo zote za dunia zitaondolewa. Falme hizo zote za dunia zitakapoondolewa, mpendwa, hapo ndipo ufalme wa Kristo utakapotawala, na ndiposa tutatawala na yeye milele kuanzia hapo, na tutatawala na yeye miaka 1000 hapa duniani, na zaidi Biblia inasema tutatawala na yeye milele na milele. Hii kitu ina procedure mrefu, nitakuwa ninafunza hatua kwa hatua, lakini kwa leo ninataka tumakinike na hiyo ili tuweze kumkaribia Mungu wetu wapendwa, ili tuweze kujitanisha na ufalme wa Kristo ambao unadumu milele na milele. Leo ninataka nikuulize swali mpendwa, wakati kuna misukosuko kama upepo ule ambao ulionekana na Danieli ili wanyama wale waweze kuondoka, kukibishanwa ni ufalme mgani utakaoweza kutawala? Ni ufalme mgani utakaomaliza wanadamu wa nchi zile ambazo zina nguvu ubakie juu? Wewe unaona nini mpendwa? Unaitanishwa na ufalme yupi? Utabebwa na upepo huu wa dunia ama utakubali kuingia kwa sadaka ambayo Kristo alikutolea akisema, ninataka ushike kile kitu, kama vile tumeona katika kitabu cha Acts 20 and verse 28, ina Paulo anawaambia mshike imani na mafunzo ambayo nimewafunza, ni kwa sababu kutakuja mtu wa kuwapotesha, kutakuja mtu baada yangu ambaye ataweza kuwapotosha. Wapendwa, ninataka ushike imani yako vizuri. Kama unaamini Kristo, uzidi kushika imani yako vizuri. Kama hauamini Kristo, ningetaka nikuongoze ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu na umngojee Kristo ambaye anarudi na hakawii, mpendwa, kukuja kutawala na sisi milele na milele. Ninataka nikuongoze kwa maombi kama unaamini, na nitaweza kukuombea Ili ukaingia kwa ufalme wa Mungu. Ninataka urudie maombi haya nyuma yangu na utaweza kubarikiwa. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuwa nimepotea katika dunia, lakini sasa ninajua ufalme wako ndio unaotawala milele, na ninataka niitanishwe na ufalme wako. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima, ili Kristo atakaporudi niweze kutawala na yeye milele. Wacha nikuombee mpendwa. Baba yangu, ninaombea kwa sababu ya mtu huyu ambaye ameamini na kutambua ya kwamba falme zote za duniani zitaweza kuondoka. Falme zile zinang'ang'ana ni ufalme upi utakaotawala, zitamalizwa, lakini ufalme wako ndio utakaodumu milele na milele, na wewe pekee ndiye uketie mahali pa juu, na wewe pekee ndiye unayestahili kuinuliwa. Msaidie mtazamaji wangu na umpe neema Bwana. Pamoja na hayo, ninaomba kwa sababu ya nchi yetu, ninaomba kwa sababu ya kanisa kijumla, ninaomba kwa sababu ya waumini Bwana, wote ambao wanaamini jina lako Bwana, watie nguvu wakati huu wakaweza kuelimika, watie nguvu wakati huu wakaweza kuitanishwa na ufalme wako, wakaweza kuwa makini zaidi na kujua tuko wakati upi, kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema zako juu ya mataifa ambayo yamedhoofika. Wakati upepo huu unazunguka wa kutisha, ni ufalme yupi utakaotawala? Bwana, ninaomba neema yako iwe juu ya kanisa, neema yako iwe juu ya watu wako, neema yako iwe juu ya wote ambao wameitanishwa na wewe Mfalme. Tusaidie kukugojea Bwana na kuwa waaminifu kwa kila jambo, ni kwa sababu unakuja upesi na utaweza kutoa kikombe cha kila mmoja mahali pake kama hatakuwa amekitunza vizuri. Tunaombea nchi yetu amani, tunaombea biashara zetu kurejea, tunaomba kibali chako wakati huu wa msukosuko Bwana. Wewe pekee ndiye mfalme wa amani, na wewe ndiye ututoshaye, wewe ndiye uliye na uwezo wa kututoa katika janga hili. Ni kwa sababu una makusudi na kila jambo, una makusudi na kila hali, na mambo yote hutendeka kwa wema kwa wanaokuamini. Tupe hekima Bwana ya kuendelea na wakati huu, tupe hekima Bwana ya kujua tuko wakati upi na kukaa tukiwa tumejitayarisha. Ni kwa sababu wewe pekee ndiye tegemeo letu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru na kukuabudu. Amen, amen, amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you. Amen. Shalom.